Katika kuadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, leo Aprili 26 mwaka 2022, ikiwa taifa linaadhimisha siku hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameongozana na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki usafi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku hiyo muhimu kwa taifa la Tanzania.
Sisi leo tuliamua kama mkoa wa Dar es Salaam tufanye maadhimisho ya siku ya Muungano kwa kufanya usafi kwenye maeneo yanayotolewa huduma ya afya tu. Kwa hiyo kila aliyeko mtaani amefanya usafi kwenye zahanati, aliyepo katika kata kama kuna kituo cha afya wamefanya, kama kuna hospitali ya wilaya kwa maana labda rufaa. Lakini kwa uongozi wa mkoa tuliamua tuje tufanye usafi hapa Muhimbili. Nashawishika kwamba tuanze kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kila ngazi, watu wahamasishwe kuja kuchangia damu. Kuna watu wanapoambiwa kwamba kuna mtu fulani anaweza akapoteza uhai kwa kukosa figo, mtu anajitolea figo. Mwingine anataka hata kuuza. Maana nisikia ambia moja alishachangia, akaanza kutamani na nyingine, utaambiwa wewe utakufa. Sasa damu unachangia, unachangia damu, unaendelea kuishi kwa uchungu ule ule kama ambavyo mtu anataka kumpa mwenzake figo, basi uone thawabu ya kuchangia kuokoa maisha ya watu kwa kuchangia damu. Huo ndo undugu wa kweli, kwamba ukitoa damu umeokoa maisha. Jiulize, ni mara ngapi tumekwenda hospitali, tuna ndugu zetu, halafu unaambiwa bwana, hapa mnahitajika damu. Utapata thawabu sana kwamba damu ninayoitoa nawapunguzia usumbufu, naokoa maisha ya mtu fulani, binadamu mwenzangu. Na washawishi wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali, sasa tutafanya uzinduzi rasmi wa kuchangia damu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mahitaji yetu kwa siku ni chupa au units 120 hadi 150, lakini tuna changamoto kubwa kuweza kupata hizo units, na mara nyingi tunaishia kupata units 80, 90, 100. Lakini hivi karibuni, hasa mwezi wa Desemba na Januari, tulikuwa na changamoto kubwa sana sana sana, na upatikanaji wa damu ulifikia hadi 50%. Kwa hiyo niambie, kutoka units 120 hadi 150 tunaweza kukidhi ni nusu tu ya mahitaji ya wagonjwa, na ukichukulia kwamba tuna wajawazito wanaoletwa kwa ajili ya kupata matibabu ya ubingwa bobezi, tuna watoto na watu wazima wenye saratani, tuna watu wanaopata ajali wote wanaletwa kwetu, kuna watu wanaofanyiwa upasuaji. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana, na kikubwa sana, hayo mengine ni madogo, lakini ni mwitikio mdogo wa wananchi wa kuja kuchangia damu kwa hiari. Yaani mtu anakuja kuchangia damu pale tu anapokuwa na mgonjwa. Naomba mgeni rasmi ili ulichukulie kwa uzito mkubwa, na tunaomba uwe balozi wetu katika kuhamasisha Watanzania waweze kuwa na utamaduni wa kuja kuchangia damu kwa hiari, wasisubiri pale tu ambapo wanakuwa na wagonjwa.
Mimi naitwa Hamisi Mguta kutoka hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani.